Ndugu zangu wanahabari wa Mwanza, mjambo?
Hatujambo.
Habari za Mwanza. Leo nataka nizungumzie masuala yanayohusiana na matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Wananchi kujichukulia sheria mkononi. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi siwezi kukaa kimya, siwezi kunyamaza, siwezi kuendelea kutazama baadhi ya wananchi ya Watanzania wenzetu wanajichukulia sheria mkononi na kujihusisha na vitendo vya kihalifu. Kumekuwepo na matukio kadhaa ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi na kuwaadhibu kwa kuwapiga watu wengine kwa sababu mbalimbali. Sote tumekuwa mashuhuda wa matukio kadhaa yanayohusisha watu kupigwa na kusababisha majeraha, ulemavu wa kudumu na wengine kufa kutokana na sababu mbalimbali, lakini baadhi yake ikiwa ni pamoja na sababu zifuatazo. Moja, kumekuwa na ugomvi wa kifamilia ndani ya ndoa ambao huhusisha wanaume kuwapiga wake zao au wake zao kuwapiga waume zao. Kwa hiyo mtaona hapa katika masuala ya ndoa kina baba kuwapiga wake zao, lakini nimesema pia wake zao kuwapiga waume zao. Lakini mara nyingi akina mama huwapiga waume zao kama mshamsha ya kukumbushia waume zao kwamba wamesahau ndoa zao. Kwa hiyo ni kama mshamsha, na ndiyo maana hapa huwa wakati mwingine tunasema mwanamke hapigwi kwa fimbo wala makofi wala mateke wala ngumi. Mwanamke hupigwa kwa upande wa kanga. Lakini pia wananchi kuwapiga watu wanaowatuhumu kwa makosa mbalimbali. Lakini pia kuna walimu kuwapiga wanafunzi kinyume cha sheria. Ziko sheria zinazowataka walimu namna ya kuwaadhibu wanafunzi, nani aadhibu na viboko vingapi vitumike. Lakini pia kuna mgambo kuwapiga wananchi kwa sababu ya tuhuma mbalimbali, kama ambavyo wengi tumeshuhudia video ikionyesha mgambo jijini Dar es Salaam wakimpiga raia mmoja kwa kutumia gongo katika miguu yake, tena eneo la mifupa na maeneo mbalimbali ya mwili wa huyo mtu. Kwa hiyo utaona hapa mgambo wanatumia silaha za jadi, wanatumia silaha za jadi ikiwemo mipini, magongo, wao ni kupiga tu. Lakini pia kumekuwa na askari polisi kutumia nguvu isiyo ya kadiri kulingana na mazingira halisi wanapowadhibiti watuhumiwa. Kwa hiyo hapa pia tunaona kuna baadhi ya matukio polisi pale ambapo wanaruhusiwa kutumia nguvu katika kudhibiti mtuhumiwa, wakitumia nguvu ambayo inazidi ile ya kadiri. Matukio yanayohusu kujichukulia sheria mikononi na kuwapiga watu wengine ambao wanatuhumiwa sio utaratibu mzuri na ni kinyume cha sheria za nchi yetu. Nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa sheria, inaheshimu utawala wa sheria. Hivyo chombo chenye mamlaka ya kutoa adhabu kwa mujibu wa sheria zetu ni mahakama peke yake. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inalaani vikali matukio ya kujichukulia sheria mkononi, na kupitia kwenu wanahabari na wataka Watanzania kufuata sheria za nchi kwa kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi. Vitendo hivi pamoja na kusababisha uvunjifu wa amani vinaweza kuleta madhara kwa watu ambao hawana makosa na kuichonganisha serikali na wananchi wake endapo vitaachwa vikaendelea kushamiri. Nawakumbusha tena kwamba hakuna ambaye yupo juu ya sheria katika nchi hii. Hivyo tusitoe hukumu, badala yake tuviache vyombo vya sheria vitimize wajibu wake. Hatutamuacha Au kumuonea aibu mtu yeyote, ama kwa misuli ya kiuchumi alionayo, ama kwa nafasi alionayo, ama kwa kabila lake, ama kwa dini yake, kuacha kumchukulia hatua za kisheria endapo atajihusisha na vitendo vya kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo katika kukabiliana na matukio ya aina hii, ninawataka wote kuzingatia yafuatayo. Moja, wananchi hasa wanandoa wanakumbushwa kutumia dawati la jinsia ambalo liko katika vituo vya polisi kote nchini ili kuwasilisha malalamiko yao ya unyanyasaji wa kijinsia ndani ya ndoa ili hatua stahiki zichukuliwe. Dawati la jinsia ni salama na lina usiri unaostahili. Hivyo wananchi wasio na wasiwasi kuhusu usiri wa masuala yao na kukubali kuvumilia mateso na maumivu ya unyanyasaji wa kijinsia ndani ya ndoa. Wananchi waendelee kuheshimu sheria za nchi na kuepuka kujichukulia sheria mkononi na kuwaadhibu watuhumiwa. Pia kutokana na kujirudia kwa matukio ya walimu kuwaadhibu wanafunzi kwa kuwachapa na kuwapiga hovyo kiasi cha kusababisha maumivu makali, ulemavu na vifo, na hasa kwa kuona kwamba kulikuwa na tabia ya baadhi ya wananchi mitaani wanaoitwa wananchi wenye hasira kali. Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimebaini kwamba sasa mashuleni kumeibuka walimu wenye hasira kali, na hivyo kuanza kujichukulia sheria mikononi, kuwaadhibu wanafunzi ama kusababisha vifo ama majeraha. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwakumbusha walimu kote nchini kuzingatia sheria, kanuni na miongozo ya adhabu kwa wanafunzi ambayo imetolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kuepuka madhara yake, kuondoa hofu kwa wazazi na kufanya shule zetu kuwa mahali salama kwa watoto wetu. Tukio lililofanywa na mgambo katika jiji la Dar es Salaam, ambapo tulishuhudia mgambo wa huni kwa vitendo vya kishenzi na kinyama, wakimpiga kwa gongo au mpini bwana mmoja aitwaye Robson Oroto, halipashwi kufumbiwa macho na wapenda amani, watetezi wa haki za binadamu na wananchi wote kwa ujumla. Serikali inalaani vikali tukio lile na tayari hatua za kisheria zimeanza kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na jeshi la polisi kuwakamata wale waliohusika. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakumbusha tena mgambo wote nchini kuwa makini katika utekelezaji wa maagizo wanayopewa na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.